Ukatili unafanyika kwa kina mama, ukatili unafanyika pia kwa watoto. Umeganyumbulika katika nyanja mbalimbali, kwa sababu leo tutajikita kwenye ukatili wa kina baba. Ukatili wa kina baba maeneo mengi unafanyika. Miongoni mwao wanaume wanapigwa, miongoni mwao wanaume wanasimangwa, wakati mwingine wananyimwa huduma za ndani kiasi kwamba kama wewe mwanaume unajihisi ile hali ya unyonge. Na hii inaweza ikasababishwa kutokana na vitu vifuatavyo: aidha utamaduni, lakini pia inawezekana ikawa ni mambo ya kiuchumi. Inawezekana mama yuko juu, baba yuko chini, kwa hiyo anakuwa mnyonge. Lakini pia tofauti ya kielimu, mwanamke anaweza akawa na elimu ya juu zaidi akaona nafasi yake, lakini pia madaraka ambayo anakuwa nayo, vitu kama hivyo. Lakini pia mwanamke anaweza akamnyanyasa mwanaume kutokana na haiba. Inawezekana yule mwanamke ni mrembo sana kiasi kwamba anaona status ya yule mwanaume aliyenayo si wa aina yake, kwa hiyo akatumia ile nafasi ya kujiona yeye yuko juu, akatumia nafasi hiyo pia kumnyanyasa mwanaume. Lakini maeneo mengine tunakwenda mbali zaidi kwamba wanaume wananyanyaswa kiasi kwamba wanaweza wakapigwa na wakajeruhiwa hata kuuawa. Unaona? Lakini kwa Makambako kitu ambacho tunakifanyia utafiti bado hatujamaliza, lakini kwa mwanzo tunavyoona, mwanzo wa utafiti wetu mkubwa, wanaume wa Makambako wananyanyasika katika mazingira ya huduma za ndani ya nyumba. Na chanzo kikubwa ni kwamba hapa wananchi wa Makambako wengi wanaweka mbele sana jitihada za kufaiti uchumi. Unakuta mwanamke anakuwa bize siku nzima mpaka anarudi nyumbani anakuta amechoka. Mwanaume naye labda alikuwa bize pia, lakini labda anahitaji huduma ile, mwanamke anaweza asimhudumie. Sasa kuto kumhudumia kuna vipengele viwili. Inawezekana akashindwa kumhudumia kwa lugha ya kumfanya aridhike na kumridhisha, lakini pia anaweza asimhudumie kwa lugha ya kejeli na ukatili. Unaona, wakati mwingine mpaka unapigwa na kiwiko. Maana unajua kila mtu ana namna ya kuongea na mwenzake wanapokuwa sehemu za faragha na jinsi anavyojielezea kwamba anahitaji kitu fulani. Kila mtu ana staili yake. Kuna mtu mwingine anaweza akamshika mtu sehemu ambayo kwa mwingine anaweza kumwambia bana anahitaji huduma fulani kwa kutamka. Mwingine anaweza, yani unajua kila mtu ana nyumba yake, anaweza akajiwekea utaratibu wake.
Yeah, ni kweli.
Labda nichukulie tu mfano yule ambaye labda anamgusa mwenzake kwamba akionyesha kwamba ishara hii. Sasa unakuta mtu anapigwa kiwiko au amechukuliwa mkono unafyatuliwa unatupwa huko. Huo ni ukatili. Huo tunautem kama ni ukatili. Kwa hiyo hayo mambo yapo, lakini sisi kwa utafiti ambao tumeufanya kwa muda mfupi sana, tunaendelea na utafiti kama nilivyosema, tunagundua kwamba akina mama wako busy sana katika kutafuta maisha. Na hii inapelekea hata wakati mwingine kushindwa hata kuwatunza watoto wao. Ndio maana pale kituoni tuna kesi nyingi sana za kuokota watoto. Na mtoto anapookota tunatarajia kwamba mzazi baada ya saa moja masaa mawili aone tofauti kwamba mwanangu simuoni, basi tumuone kituo cha polisi. Lakini unaweza kushangaa mpaka masaa 6. Mtoto anapotea saa 8 mchana, anakuja kutafutwa na mama yake saa 12 jioni au saa 3 au saa 4 au saa 5. Sasa hiyo pia ni ukatili. Lakini sababu mada sio ukatili juu ya watoto, lakini nazungumzia tu kwamba kwa nini hiyo hali inajitokeza, ni kwamba akina mama wako busy sana kutafuta maisha, kutafuta pesa. Yaani wanahangaika, wanafight. Unaona? Sasa ni kweli wanachangia katika majukumu ya familia, na sisi wanaume pia tunafurahi, tunaona kwetu ni faraja. Lakini hivi vitu vinatunyanyasa kwa namna fulani. Mimi nazungumzia upande wa sisi wanaume.
Okay.
Yeah.
Kabla hujafika mbali hapo, labda nijifunze jambo. Umesema kwamba kwa eneo letu la Makambako ukatili ambao wanafanyiwa wanaume ni ule wa kunyimwa tendo la ndoa na ndio.
Sio tu, lakini kuna mwingine, lakini huu umezidi.
Huo ndio umeonekana kwa asilimia kubwa sana.
Umeonekana kuwa juu zaidi. Ndio.
Sababu ni kwa sababu wanawake wengi wako busy na shughuli za utafutaji.
Ndio.
Huoni kwamba wanaume wanaweza kuwa ni sababu kwa maana ya kwamba hawawajibiki kwenye majukumu ya kifamilia? Sasa hali hiyo inapelekea mama ndiye aanze kuwajibika, ndio maana kwa yuko busy kwenye kutafuta ili familia isonge mbele.
Hilo linaweza likawa ni sababu. Na unajua tuzungumzie katika tunapozungumzia swala hili la mahusiano hayo ya kimahusiano ya huduma za ndani, hili jambo lipo zaidi kwenye kichwa, akili. Umeona? Hilo zungumza la kwamba mwanaume hawajibiki inawezekana ni moja, lakini pia hata ile hali ya ukaribu na familia. Inawezekana wewe unapofika nyumbani ni muda huo tu ndio unataka wewe unataka upate hiyo huduma, lakini mchana mzima ulikuwa wapi pia? Kwa sababu ninachoamini kwamba kama mwanamke anapambana katika mazingira yake ya ofisi yake, labda yuko sokoni, yuko dukani, siku moja moja, je, umesha kwenda ukaa pale mkakaa mkashirikiana, labda umeshughulika mambo yako, labda wewe ni mpiga debe, labda wewe ni mkulima, mfanyabiashara, unasafiri, unafanya nini, unarudi, labda ni mtu wa ofisini, umetoka kazini, siku nyingine umefika hata mama watoto labda anafanya kazi kuanzia mpaka labda saa 3 usiku anamaliza. Je, saa 11 ushafika dukani kwake pale ukakaa ukaanza kushirikiana naye?
Au kwenye bustani yake au kwenye kigenge chake, ukaanza kuona ile hali yake. Upendo unaanzia pale. The way mtakapotoka pale, mmefanya biashara pamoja, mmetoka pale, mmeenda nyumbani, mmeshirikiana, mmepata chakula, mnarudi nyumbani, mmepata maji, mmeoga, mnavoingia kule sehemu ya faragha, vile vyote vinaanza kujenga kama msingi wa kuliendea lile jambo.
Yeah.
Sasa kwa hiyo mwanamke kisaikolojia anakuwa amevutika na upendo. Kwa hiyo ni rahisi kukuhudumia. Sasa hii hali ya vituko vituko hivi, unaona, vya ajabu ajabu vinaweza vikamfanya mwanamke pia akavunjika moyo. Unaona? Lakini pia je, una tabia gani? Keshafumania message ngapi kwenye simu yako za ajabu ajabu za watu wengine? Unaona? Lakini je, ana ndugu? Wewe unashiriki vipi katika kuwahudumia wale watu na kuwajali? Kuna siku nyingine umewahi kuwatembelea tu kwa sababu mke wangu leo nimeenda kwa mama mkwe kwenda kuwasalimia. Huyu sio wanaume, umeenda tu kapita katika mizunguko yako, kapita kwenda kuwasalimia. Ukapeleka kule labda kama umepeleka maboga, umepeleka au la ukaenda kule ukarudi na maboga, ukarudi bwana nimetoka nyumbani kumsalimia mama, tumepata hiki hapa, tumepata magimbi na nini na nini. Mwanamke anafurahi, anajua kwa sababu anajali familia yake. Lakini wewe huendi nyumbani kwao wala hujali mambo yao, wewe unakuwa ni mtu wa kibinafsi binafsi. Nawe pia anachangia wanawake washindwe kutoa.
Aha, kwa hiyo tukubaliane hapa kwamba kumbe inawezekana huu ukatili ambao wanaume wanafanyiwa, sababu ni mwanaume mwenyewe ndiye ambaye anakuwa ni sababu ya yeye kufanyiwa hivyo.
Inawezekana, lakini si solution kwamba yani mtu akifanya kitu fulani iwe sababu ya yeye kutendewa hilo. Nafikiri njia za kutatua matatizo ziko nyingi sana. Kuna vikao vya kifamilia, kuna vikao vya viongozi wa dini, kuna marafiki. Nyinyi wenyewe pia mnaweza mkakaa chini sababu nafikiri solution nzuri. Sisi tunajua tunabakia ni wapenzi wasikilizaji na wapenzi watazamaji, lakini wenye mechi ni baba na mama ambao wenyewe wanatakiwa wakae chini waone kwanza. Sisi tunafika pale kama kuongezea ongezea tu, na wao wenyewe wako tayari kulimaliza. Unajua unaweza ukafika sehemu mkatumia nguvu nyingi sana, mnataka msuluhishe, wakati watu akili zao ni kwenye kutengana. Kwa hiyo pale inakuwa ni shida sana. Kwanza wenyewe wana nia gani? Wana nia ya kutatua tatizo. Kwanza wamelitambua. Unajua tatizo lipo katika hatua zifuatazo. Kwanza ulijua tatizo, alafu ufanye hatua za kulitatua na ulikubali kwamba kweli ni tatizo. Kwa hiyo kama hujalikubali kwamba ni tatizo au hujajua kama ni tatizo, pia ni shida katika kulitatua tatizo.